Yetu safari leo ianzie kule Colombia, ambako huko mwanamke mmoja anayependa udaku na kusikiliza maneno ya watu wengine huko nchini Colombia amenasa katika geti la nyumba jirani yake baada ya kuingiza kichwa chake katika geti hilo ili asikilize walichokuwa wakiongea majirani yao. Kwa wale ambao hamtaki kupitwa na kitu, sikie mtu anaongea, wewe upo, sasa amemkuta mwenzenu. Mwanamke mmoja anayependa udaku na kusikiliza maneno ya watu wengine huko nchini Colombia amenasa katika geti la nyumba jirani zake baada ya kuingiza kichwa katika geti hilo ili asikilize walichokuwa wakiongea majirani yao. Katika tukio hilo ambalo limetokea katika mji wa Virginia, mwanamke huyo aliingiza kichwa chake katika geti hilo baada ya kutwa nzima kutosikia majirani zake wanaoishi ndani ya nyumba hiyo wakizungumza. Kwa kuwa masikio yake yalikuwa na hamu ya udaku, ilimbidi mwanamke huyo kuingiza kichwa chake katika geti dogo la mlango wa mbele wa kuingia ndani ya nyumba hiyo ili kusikiliza kama majirani hao wameamua kuongea kwa kunong'ona bila kutoa sauti ili watu wengine wasiweze kusikia. Bahati mbaya kwake ni kwamba kichwa chake kilikwama katika geti hilo la chuma lililotengenezwa kwa matundu matundu, na ikabidi aanze kupiga kelele zilizosikiwa na wapita njia ambao mmoja alienda kumsaidia kwa kumtoa, na walipofika nyumbani kwake walishangaa baada ya kuelezwa mkasa mzima nini kilimkuta mwanamke huyo. Kituo kimoja cha radio Roka FM imesema majirani wa mwanamke huyo hawakuwepo nyumbani kwa siku hiyo, ambapo mwanamke alitaka kusikia kama wako ndani na wameamua kuongea kwa kunong'ona. Na maana kusingekuwa na wapita njia, wangerudi nyumbani wakamkuta amenasa katika geti lao. Na yote kwa yote ni umbea tu, wataka kusikia kama wako ndani na kama wameamua kuongea kwa kunong'ona ili yeye asipate kusikia na kutoka hapo kwenda kusimulia mtaa wa pili. Lakini kule London, mwanamke mmoja raia wa Uingereza ametupwa rumande kwa muda wa saa 17 baada ya kumlazimisha mumewe afagie nyumba yao na kuosha vyombo vichafu ambavyo vilikuwa jikoni. Valeria Sanders, mwanamke mwenye umri wa miaka 58, alikumbana na badaa hilo baada ya mumewe kwenda polisi na kumshitaki kwa tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia. Kabla mumewe huyo aitwaye Michael Sanders kufungua mashitaka polisi, mwanamke huyo alimtaka mumewe afagie nyumba na kuosha vyombo kwa kumwachia ujumbe wa maandishi ambao alimuonya kwamba asipofanya hivyo hawataelewana nyumbani, patakuwa pakaliki akirudi akimkuta hajafagia wala kuosha vyombo. Ni kwa ujumbe huo ndipo mumewe alipoamua kwenda polisi na kuukabidhi ujumbe huo kwa polisi ambao nao walimsubiri mkewe arudi nyumbani na kwenda kumkamata. Kwa sasa mwanamke huyo amefungua kesi ya madai ya talaka dhidi ya mumewe akieleza hataki tena kuishi naye kwa sababu ni mvivu na anayependa kuosha gari lake kwa masaa mengi kuliko kazi ndogo ndogo za nyumbani. Tuligeuze ili liwe la kwetu. Bibia huyo kachomoka akakwacha bado umelala. Afia kaenda zake katika pilika pilika. Kwamba umeamka unachomoza tu sebuleni mezani unakuta ujumbe mfupi wa maandishi kwamba napiga deki nyumba, fua mapazia, osha vyombo na vipange vizuri kabatini. Kufanya hivyo nikirudi hatutaelewana. Alafu kijicheki, mume wewe mwili wako mdogo mdogo, alafu mama ana mwili mkubwa mkubwa. Unapita na kukuta mwambo unahangaika na mapazia. Unajua akirudi msukuma yule hatanii atakuniga. Huko watu waende kushtaki polisi. Wanahangaika na mambo, unakuta mtu kifua kimejaa mambo mengi, anaogopa kusema. Sema najua kikao kitaanza, mwamba yule bwana iye mtemi juu yake. No, msikilizaji, leo naongea kidogo na wanaume. Mnajua vidume wenyewe mmeshindikana kabisa. Yaani kama mtu yupo pembeni yako alafu akasikia jibu lako anaweza kuchuma bakora akaanza kukucharaza bila kujali umri wako. Nalisema hili kwa sababu jana bwana, nikiwa maeneo ya Mlimani City, kwa nyuma yangu alikuwa amekaa jamaa mmoja na dada mmoja wanaongea. Baada ya kuongea kwa muda, yule bidada akamuuliza jamaa, umeoa? Jamaa akamjibu kwa kumwambia, hiyo nimeoa lakini si kivile. So umeoa alafu unajibu sio kivile, unamaanisha nini? Ukiwa na leno mkosi majibu.